Ina wanyama, ina madini ya kila aina, ina uoto wa asili, ina bahari, bahari kuu, ina maziwa, maziwa makuu. Ni nchi ambayo Mungu ameiumba na imekamilika. Hakuna ambacho hakipo Tanzania. Narudia tena, hakuna ambacho hakipo Tanzania. Ni zawadi kutoka kwa Mungu. Umefunga Biblia yako. Methali, hatutaanza Methali, tuanze Warumi 13 mstari wa kwanza tu. Tanzania inaamua, Wanyakyusa wanaamua, Wazaramo wanaamua, Wachaga wanaamua, Wandengereko wanaamua, Waha wanaamua. Yes, Tanzania inaamua kuhusu hatima yake. Tarehe 28 mwezi huu wa 10, Tanzania inafanyaje? Inaamua. Tanzania inaweza kuamua kutokuwa na amani, inaweza kuamua. Tanzania inaweza ikaamua misitu yake ikateketea, inaweza kuamua. Kwa hivi baada ya kusoma maandiko haya tutakwenda kwenye sifa, lakini wakati unaomba utamwambia Bwana kupitia vitabu hivi ambavyo tutasoma. Ni siku ya muhimu, ni siku kubwa kwa sisi ambao Jumapili ni siku ya ibada, kumwambia Bwana kuhusu Tanzania aliyotupa kama tunu, kama zawadi. Alitupa Mwasisi ambaye hatatokea tena, akailinda Tanzania kwa nguvu zake zote, akatuachia kila kitu ambacho Mungu alituumbia kuwa urithi wetu. Warumi 13, tunasoma mstari mmoja tu, mstari wa kwanza. Biblia inasema kila mtu na aitii mamlaka iliyokuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyoko umeamriwa na Mungu. Haleluya. Tunahitaji kumwomba Bwana ya kwamba mamlaka itakayoiongoza Tanzania, serikali itakayoiongoza Tanzania kwa miaka 5 mingine itoke wapi? Tutachagua madiwani, tutachagua wabunge. Kutokana na wabunge mawaziri watateuliwa, baraza la mawaziri litapatikana, na tutamchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu atoke kwa Bwana. Mithali 18:18. Tumwambie Bwana aseme na Watanzania, aseme na nafsi zetu. Wakati tunapokwenda kwenye chumba, kwenye sanduku la kufanya Roho wa Kristo atuongoze. Amina. Biblia inasema katika Mithali 18:18, kura hukomesha mashindano, hukata maneno ya wakuu. Kura hukata maneno ya wakuu. Wametembea wabunge, wamezunguka madiwani, wamezunguka wagombea wa kiti cha urais, urais wa Zanzibar na urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Biblia inasema kura hukata maneno. Wametamka maneno mengi, wamesema sera zao nyingi. Roho Mtakatifu akuongoze ili kura yako ikate nini? Maneno. Na Mungu aihifadhi Tanzania yetu yenye neema. Hallelujah. Amen. Praise and worship. Wakati tunasimama.